Hakukuacha Mola Mwenyezi, uwe na picha hayawanizi, hakukuficha kaye Azizi, hii ni ishara ya Mola wako. Ye ni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, hii ni ishara ya Mola wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na utaratibu wetu wa kuulizana maswali ya usuyo dini yetu ya Kiislamu. Kwanza, kabla ya kuanza kuulizana, muulizwa atajitambulisha kwanza jina lake na sehemu anakotoka.
Kwa majina naitwa Ashura Kiumbi, natokea tawi la Ntobo mkoani Simiyu.
Je, inawezekana kwa nabii au mtu mwingine yeyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake?
La, haiwezekani kabisa mtu yeyote kuishi mbinguni, kwa sababu mbinguni hakuna oksijeni kwa ajili ya kupumua, wala maji, miti na wanyama. Mbinguni kuna baridi kubwa, baridi kali hasi 250 sentigredi. Mtu anaweza kuganda ndani ya sekunde moja. Pia kuna joto kali kama jehanamu, isipokuwa mtu anaweza kuishi juu ya mgongo katika ardhi tu.
Makafiri waliposema watamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda mbinguni na kiwiliwili chake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwajibu nini?
Mungu alimwambia awaambie kwamba sema, Mola wangu ni mtukufu, mimi siye ila ni mtu tu. Muhammad.
Je, Yesu Kristo anaweza kuishi simu inaita huko? Si inaita, si ifanyeje? Makafiri waliposema watamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda mbinguni na kiwiliwili chake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwajibu nini?
Mungu alimwambia aseme kwamba sema, Mola wangu ni mtukufu, mimi siye ila ni mtu tu. Muhammad.
Je, Yesu Kristo anaweza kuishi mbinguni?
La, kiumbe chochote hakiwezi kuishi sehemu yoyote zaidi ya ardhi, na Yesu ni kiumbe aliyezaliwa.
Je, nabii ana dhambi?
Nabii hana dhambi na ni mtukufu kabisa.
Taja majina ya sura ambazo zina majina ya manabii.
Sura Nuhu, Sura Yunusi, Sura Uhudi, Sura Ibrahimu, Sura Yusufu na Sura Muhammad.
Tunawezaje kumjua mtu anayependwa na Mwenyezi Mungu mtukufu?
Mungu anapopenda mja wake hujaza upendo wa Qur'an tukufu pamoja na upendo wa mtume wake Muhammad.
Maneno haya ni nini? Moja, sallallahu alaihi wasallam. Mbili, alayhi salam. Tatu, radhiallahu anhu. Nne, radhiallahu anha, radhiallahu alayhi, rahmatullah alayhi. Tano, ayyadahullahu ta'ala binasri aziz.
Maneno hayo ni maneno ya heshima
Mbele ya wahusika.
mbele ya wahusika kama waheshimiwa kwa ajili ya watu wa serikali.
Baada ya jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutajwa, tunapaswa tuseme nini?
Sallallahu alayhi salam, Mungu amteremshie amani juu yake.
Baada ya jina la mtume yeyote kutajwa, tunapaswa tuseme nini?
Alayhi salam, amani iwe juu yake.
Nabii gani alikuwa mwajiliwa wa mfalme kafiri?
Nabii Yusufu alayhi salam,
Nabii Yusufu alayhi salam alikuwa ana cheo gani katika serikali ya mfalme wa Misri?
waziri wa hazina.
Baada ya jina la sahaba yoyote tunapaswa tuseme nini?
Rahmatullahi alayhi, rehema ya Mungu iwe juu yake.
Sahaba ni nani?
Sahaba ni mtu mwanaume aliyewahi kumuona mtume na kusilimu.
Sahabia ni nani?
Sahabia ni mwanamke aliyewahi kumuona mtume na kusilimu.
Eleza tofauti baina ya radhiallahu anhu na radhiallahu anha.
Ikiwa kwa sahaba wa mtume tunafuatisha radhiallahu anhu, kwa ajili ya sababu ya mtume tunafuatisha radhiallahu anhu.
Baada ya jina la mtu mwema tunapaswa tuseme nini?
Radhiallahu anhu, Mungu awe radhi naye.
Baada ya jina la khalifa mtukufu aliye hai tunapaswa kusema nini?
Ayadahulau tabilazi aziz, Mungu ampe nusura yake kwa hasa.
Nabii Musa alayhi salam alipozaliwa, Mungu alimwagiza mama yake amuweke kwenye sanduku la mti kisha amuweke katika mto kwa usalama wake. Alimuweka katika mto gani?
Mto wa Nile,
Mto wa Naili chimbuko lake ni lipi?
Ziwa Victoria.
Tumeshamaliza mlango tulioanza, tunaanza mlango mwingine ambao unahusu Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaanza. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtumishi au mjumbe wala aliyepewa sheria ya mwisho
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji gani?
katika mji wa Maka.
Jina la zamani la mji wa Maka ni lipi?
Baka,
Neno Baka maana yake nini?
sehemu ambapo watu huenda kujumuika.
Mji wa Maka upo katika bara gani?
Bara la Arabu,
Eleza umbali wa mji wa Maka kutoka bahari ya Syria.
kilomita 89.
Taja jina la baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Abdallah bin Abu Talib,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokana na kabila gani?
kabila la Quraish.
Taja jina la mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Amina,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
tarehe 28 mwezi wa 4 571 AD, siku ya Jumatatu.
Taja jina la baba wa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Wahabe
Babu wa Mtume mzaa mama aliishi wapi?
aliishi katika mji wa Madina
Baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
miezi michache kabla Mtume hajazaliwa.
Mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Mtume akiwa na umri wa miaka 6
Mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
alifariki mahala paitwapo Al-Abwa baina ya Maka ya Madina,
Eleza umbali kati ya Madina na Al-Abwa.
kilomita 224,
Eleza umbali kati ya Maka na Al-Abwa.
kilomita 251.
Kwa nini mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alienda kuwatembelea wazazi wake na kumuonyesha mtoto wake Muhammad.
Baada ya kufariki mama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Abwa, ni nani aliyemleta Maka?
Hazrat Umme Aiman radhiallahu anhu, mama yake mlezi.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani?
Hazrat Halima Saadia radhiallahu anhu.
Taja jina la yaya mama aliyemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utotoni.
Hazrat Halima Saadia radhiallahu anhu,
Bi Halima Sadia radhiallahu anha aliyemlea Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka mingapi?
miaka 4.
Baada ya mama yake mzazi kufariki, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
Babu yake
Taja jina la babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abu Talib.
Hazrat Abdul Muttalib alikuwa na watoto wa kiume wangapi?
7.
Taja jina la mwanaye wa mwisho kuzaliwa kwa Hazrat Abdul Muttalib.
Hazrat Abdallah.
Babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki Mtume akiwa na miaka mingapi?
Mtume akiwa na umri wa miaka 8,
Babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na umri gani?
miaka 82.
Baada ya kifo cha babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
Baba yake mkubwa
Taja jina la baba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemlea.
Hazrat Abu Talib ndiye aliyemlea utotoni hadi ujana wake.
Taja majina ya baba zake wakubwa waliosilimu.
Hazrat Hamza radhiallahu anhu, Hazrat Abbas radhiallahu anhu.
Hazrat Abu Talib alikuwa anafanya kazi gani?
Biashara.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini katika utoto wake?
Alikuwa anachunga mbuzi za watu.
Mtume alikuwa anamkabidhi nani posho yake?
Alikuwa anamkabidhi Hazrat Abu Talib kwa kuwa alikuwa anaishi kwake.
Na nani alikuwa rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume?
Hazrat Abubakar
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yake ya kwanza akiwa na miaka 12. Alienda wapi na alienda na nani?
alienda nchini Syria pamoja na baba yake mkubwa Hazrat Abu Talib.
Katika nchi ya Syria, Mkristo mmoja jina lake Bahira aliyekuwa padri na mtawa alipomuona mtoto Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nini?
E Bwana Abu Talib, mlinde huyo mtoto, na wakijua Mayahudi kama nilivyojua mimi watamzuru huyo mtoto ni maalum.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri wapi katika ujana wake?
Nchini Syria na Yemen.
Hilful Fudhul ni nini?
Hilful Fudhul ni ahadi iliyofungwa na Waarabu walio wema kabla ya unabii wa Mtume na kuwasaidia wanyonge na waliodhulumiwa.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanachama wa Hilful Fudhul?
Ndiyo alikuwa mwanachama wa Hilful Fudhul.
Taja jina la mke wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Khadija,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mara ya kwanza akiwa na umri gani?
miaka 25.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi?
Hakusoma kabisa, bali alikuwa anafundishwa na Mwenyezi Mungu tu.
Hadhrat Khadija radhiallahu anha alikuwa ana umri gani alipoolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Miaka 40.
Hadhrat Khadija radhiallahu anha alikuwa akifanya kazi gani?
Biashara.
Baada ya kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hadhrat Khadija radhiallahu anha alikabidhi mali zake zote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya nini juu ya hizo mali?
Alizigawa mali hizo kwa maskini na kubakiza chache mno, kisha akawaachia huru watumwa wake wote.
Lakabu gani alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa Makka kabla hajawa mtume?
Almumini ni mwaminifu, alisadiki na ni mkweli kabisa.
Taja lakabu aliyopewa Hadhrat Khadija radhiallahu anha na watu wa Makka.
Tailahi ni mwanamke aliye safi kivitendo na kimoyo.
Kunia ni nini?
Kunia ni lakabu anayopewa mzazi hasa baba kwa nasaba ya mwanaye.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kunia gani?
Abu Kasim, baba wa Kasim.
Watu wa Maka walimleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangwani ili awaombee na mvua inyeshe na ukame utoweke. Wakati ule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 10 au 12 mtoto Muhammad alipoomba, watu wakiwa bado njiani, mvua kubwa ilinyesha na ukame uliisha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani alipowasaidia watu katika ukarabati wa Kaabatullah?
Miaka 35.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka mingapi alipopewa utume kutoka kwa Mungu?
Miaka 40.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani kabla ya kuwa mtume?
Alikuwa mfanya biashara, pia alikuwa anafanya ibada muda wote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda wapi kujitenga kwa ajili ya kufanya ibada wiki moja au mbili mfululizo kabla hajapewa utume?
Bonde la Hira.
Pango la Hira liko wapi?
Pango la Hira lipo baina ya Jabal na Nur,
Eleza umbali kutoka Maka hadi pango la Hira.
kilomita 11.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa ufunuo wa kwanza na jukumu lake la kuongoza watu, aliogopa kuwa hata atawezaje kulitekeleza agizo hili, na akamwambia mkewe Bi Khadija radhiallahu anha jambo hili. Bi Khadija radhiallahu anha alisema nini wakati ule?
Wala hasha, la hasha, walahi Mungu hata kutelezesha kamwe, maana unawasaidia wanyonge na unabebea mizigo yao.
Dini tukufu ya Kiislamu ilianza lini?
Nao mwaka 610
Pindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipodhihiri, watu wa Maka walikuwa wanamwabudu na walikuwa wanaabudu nini?
walikuwa wanaabudu masanamu.
Ndani ya Kaabatullah zilikuwa sanamu ngapi?
360.
Baada ya ushindi wa Maka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Aliyafanya nini masanamu?
Kwa kuwa yeye alikuwa mfalme aliyevunja yote.
Kaabatullah ilijengwa na nani?
Kaaba ilijengwa na Nabii Adamu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia watu wa Maka wasiviabudu wanaovitengeneza wenyewe, bali wamwabudu Mungu mmoja muumba wa kila kitu, walimfanyia nini Mtume?
Walimpiga sana pamoja na makafiri wake ili waache habari hizo.
Yeni Muumba mjuzi sana, kaja nabia na Qur'ana, iliwe njia ya kuungana, ni ishara ya Mola wako. Ima shakur, ima kafura, cheo kizuri mepiga fora, nyingi surur huwa ghurura, ni ishara ya Mola wako. Dunia vyote pekee sana, kuna yeyote muumba Bwana, Yasema vyote ni subhana, ni ishara ya Mola wako. Ni yeye tu mtukufu, yesimfu subhana, sadahana, asikia anena. Hii ni ishara, hii ni ishara, hii ni ishara ya Mola wako.